News.
Now, the National Treasury is seeking to exclude Parliament from approving the sale of state-owned firms in proposed changes aimed at shortening the approval process for the sale of government-owned assets. The privatization bill, which seeks to replace the 2005 law, will offer the Treasury more powers in the sale of parastatals as the new administration moves to sell off scores of government-owned companies. Here's Bramwell Mwire, who attended the public participation meeting held in Kisumu City, with that report.
The 9 days Kenyans had to submit written submissions on the draft privatization bill 2023 that seeks to provide a regulatory framework for the privatization of public entities, including state-owned enterprises, kicked off with 13 Lake Region counties joining other counties in giving their views on the bill.
This bill, which is currently being addressed by the National Assembly, there was previous act which was giving the investor 51% share in the process of privatizing these farms. But what happened? The story has been too long. Us as farmers, we are supporting the process. The whole condition that we are looking at, what is our stake?
Haitakuwa tu kuuza hizi state corporations, pia tunataka zikiuzwa ziweze pia kufanya kazi. Unaona Pan Paper ndio ile iliuzwa ndio, lakini mpaka saa hizi tangu iuzwe haijaanza kufanya kazi, na watu wengi pale walipoteza kazi zao, familia wameumia.
Ile bill ya 205 haina makosa mengi, alright? Sijui kwa nini mtu anaogopa process mrefu, anataka afupishe. Kwa sababu gani? Ndio wasiwasi yangu. Alafu umeweka pale kitu inaitwa review board. Kwenye act ya 205 tuko na tribunal which is working very well as per the law. Hii review board ni kitu gani?
The speedy formulation of the draft bill and the push to adopt the recommendations follows President William Ruto's goal of privatizing between 5 and 10 public enterprises by the end of the year. Under the new proposal, the Treasury Cabinet Secretary is expected to take the mantle of privatization process, including identifying and determining entities to be included in the program. Economic experts have, however, questioned the plans to exclude lawmakers in approving such deals.
Katiba yetu hupeana commissions nafasi mrefu sana ya accountability, lakini ikiwa authority inapunguza accountability, na pia ukiangalia hiyo authority kidogo ni kama iko accountable kwa waziri wa fedha, manake wanasema kwa makubaliano ya waziri wa fedha na hii board. Ni jambo ambalo la kuogofya kabisa. Yafaa wapatie bunge sehemu mwafaka ya kuhusika kuweza kuweka ile final approval.
Hawataki serikali ya kaunti ihusike katika mambo ya uuzaji wa kampuni fulani kama Golf Hotel na zingine, kwa sababu tayari ile hoteli limeajiri watu wengi wa Kakamega na hata kutoka sehemu mbalimbali. La pili ni ya kwamba sisi ni wale ambao tumesikia uchungu wakati Mumias iliuzwa, na kwa hivyo hatungependa tena kwenda nje hiyo ya kwamba wakati kampuni fulani inauzwa ama factory fulani inauzwa, wananchi wa hiyo eneo ndio wanaumia. Kwa hivyo tungependa ya kwamba mambo ambayo serikali imepanga kuuza hizi makampuni isimamishwe ili serikali ya kaunti pia ipate kuwa na usemi.
According to Privatization Commission, selling of public entities is expected to mobilize resources for additional investments, enhancement of transparency and corporate governance in the firms, and raising resources to support the government budget. Bramwell Bwire, KTN News, Kisumu.